Sana TV.
Bila shaka unaposikia kiashiria hicho kinakupa tafsiri ya kwamba tumeingia ndani ya wasaa mzuri, wasaa wa kipindi cha Toba za Wajawema. Nikuamkie kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Sauti ya Quran pamoja na mtazamaji wa Sana TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena leo katika mwendelezo wa kipindi cha Toba za Wajawema. Naitwa Jamil Poli, kama kawaida na kuwa naye studioni shekhe wetu Hassan Said Chizenga. Tunapata nafasi kubwa ya kuweza kuyajua mengi yanayohusiana toba na wajawema waliotangulia. Shekhe tayari amekwisha kuingia ndani ya studio, moja kwa moja nimpe nafasi kwanza tusabahi, kisha tuingie moja kwa moja katika muktadha wetu wa leo. Sheikh Hassan, tafadhal, karibu sana.
Asante sana. Chukua nafasi hii kama nilivyopewa kuwasalimia na kuamkia wote mnaonitazama na kusikiliza kipindi hiki kwa kuambieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nawe pia utakuwa umeitikia salamu hiyo, ndugu yetu mdau wa kipindi cha Toba za Wajawema. Naam Sheikh, kwa uwezo wake Allah tumekutana tena na hii ni fursa yetu muhimu kuweza kuwafikishia ujumbe wa wadau wetu. Karibu sana.
Asante sana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, leo katika kipindi hiki cha toba za waja wema tutamtaja mja mwema, na mara hii tutazungumza kama kueleza toba kidogo ya ajabu, kama mtu atubu kabla hata dhambi hajaitenda.
Ndio.
Toba ya mtu aliyotubu kabla dhambi hajaitenda, na si mwingine ni Ata ibn Yasar, ambaye ni mtu huyu ni katika matabiin waliopata nafasi ya kuona maswahaba, na amekufa mwaka 103. Kwa hiyo kaishi kwenye ile ile karne ya mtume ambayo ni khairul quruni karni. Lakini kabla sijaeleza kisa chake kilivyo, nitandike jamvi la kutaka kuwajulisha watu waelewe kwamba haya majanga na mitihani ya kuteleza au mitihani ya aina nyingine ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu huwa ni mitihani ambayo wapewa ili upande daraja uende peponi. Yani unapopewa mtihani wowote mzito, manake Mungu akutunuku, anataka ufaulu uende peponi. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na maandalizi mabaya tuliokuwa nayo ya kiuchaji, tunajikuta kwamba tukipata mtihani kama huo tunateleza, tunaporomokea motoni badala ya kupanda ngazi kwenda peponi. Kwa mtihani wote unakuijia, ima wa dhambi, nitoe tu hata mfano mdogo tu, mtu kadonosha pochi yake na hela nyingi, na wewe una njaa kali, basi ni mtihani wa kupeleka peponi. Yani lile tukio ni tiketi ambayo ukitaka ile tiketi unaifanya kwa ni tiketi yako ya kupeleka peponi, kwa kushika, kwa kuamua kumrudishia yule mtu na ukamwambia Mungu nipeleke kwa jambo hili peponi, unakwenda tu peponi mara moja. Lakini hapo hapo ni mtihani wa kukuporomosha kwenda motoni. Sasa bahati mbaya, wakati ambapo yanatokea mambo kama hayo, akili zetu huwa tunaangalia upande mmoja tu, ule upande wa maslahi ya haraka ya hapa hapa duniani, na hatuwezi kufaulu katika maslahi ya akhera na kutumia mitihani hilo kutupeleka peponi mpaka tuwe tumekomaa kwa dhati katika kuiona pepo katika kila tunalolitenda na kuuona moto katika kila linalotokea mbele yetu.
Yani tuwe tunaliona katika sura hiyo, basi ndipo tutakafanikiwa. Watu kama kina Ata ibn Yasari na mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Sulaiman ibn Yasari, wote ni watoto wa baba mmoja. Ata ndio mkubwa, Sulaiman ndio mdogo. Walikuwa ni watu wa kimwenyezi Mungu mno, kila walionalo waliangalia katika sura ya pepo. Sasa kumetokea kisa ambacho Ata si kama alikosea, lakini alichokifanya si katika zama zetu tunaweza kupata tabu kukipata. Kama nitakuja maswali huko, walifikiaje katika hatua hiyo, tutajibu wakati huo. Nisirefushe muda, nikitaje kisa chenyewe namna kilivyokuwa. Imepokewa, iko katika kitabu ambacho kinaitwa Ar-Riqatu wal-Buka, hizi habari ukurasa 198 ndimo mlipoelezwa habari hizi. Anasema kharaja Ata ibn Yasar, alitoka siku moja Ata ibn Yasar wa Sulaiman ibn Yasar, watu wote ambao ni ndugu, hajaini min almadina, wakiwa wametoka kwenda kuhiji kutoka katika mji wa Madina, wamahum ashabu lahum, na wakiwa na wenzao wamekwenda kuhiji. Walipokwenda kuhiji, hata idha kanu biabwa, mpaka walipofika katika mji ambao unaitwa Abwa, nazalu manzila, wakashuka katika mji fulani. Fantalaka Sulaimanu ashabuhu li baadhi hajatihim, ikawa Suleiman ambaye ni mdogo kwa Ata ibn Yasar akatoka kwenda kutafuta haja zao, labda vyakula na vitu vingine. Akabakia Ata ibn Yasar peke yake katika ile nyumba. Alipokuwa amebakia pale, akawa swali. Watu wa Mungu hawapotezi dakika moja pasi na kufanya jambo la kuwatengenezea na kuikaribia pepo. Basi akasimama yuaswali. Fadakhalat alayhi imra'atun min al-a'rabi jamila, mara ghafla akaingia mwanamke katika wanawake wa Kiarabu mrembo kweli kweli, akaingia ghafla kwenye ile nyumba. Falamma raaha Ata ibn Yasar yaswali, lakini alipomwona akadhania kwamba labda ana shida kubwa huyu, akaifupisha swala yake, akaiswali kwa ufupi. Wa ujaza fi salatihi thumma qala ala kihaja, kamaliza swala yake akamwambia, una haja yoyote mama, nikusaidie nini? Qalat, mwanamke yule akasema ndiyo nina haja. Akasema mahi, haja gani? Akasema kum fa asub minni fa inni kad wadiktu, simama utende na mimi tendo, yani nimekuja ili tufanye tendo mimi na wewe, mimi nina shida ya tendo hilo kwa muda mrefu, na mume wangu, na mimi sina mume, tafadhali, hilo ndio shida yangu, naomba unitekelezee. Hey! Pale pale Ata akasema ilaika anni. Sasa kama huna maandalizi ya kiuchaji ya kutosha na maandalizi ya kielimu ya kujiepusha na maasi, maskini hapo hapo unaporomoka, unadumbukia katika moto wa Jahannam. Basi Ata akajibu akisema, ilaika anni, naomba ondoka, ondoka, nitokee mbele yangu, la tahrikni wa nafsaka binnari, naomba usiniunguze mimi na wewe mwenyewe ukajiunguza na moto kwa kitendo hicho, naomba usifanye hivyo. Yule wanadhara ila almar'ati jamila fajalat turawiduhu an nafsi, yule mwanamke akamwangalia mwanamke mrembo kweli kweli, akaendelea yule mwanamke kulazimisha kwamba lazima amsaidie anachotaka yeye, muda mrefu ana shida hiyo, sasa nakuomba. Yani akazidi yule mwanamke kuzidisha kumtaka, wataba illa ma turid, amekataa ila lazima hilo tendo lifanywe. Lakini Ata, hiki ndio kitu ambacho tunatakiwa tukijue, lazima tujiandae kwa mazingira. Katika moja ya zile mbinu za uchaji ambazo tunazifundisha hapa, mojawapo inaweza ikakusaidia ukifanya kweli kweli, tukio kama hili litakapotokea unaweza ukajaribu kusimama, lakini kama hujawahi kuchukua mafunzo ya aina yoyote unadondoka. Fajala Atau yabki, baada kuona yule mwanamke kakazana, Ata kwa uwezo wa ibada alizokuwa nazo na akamudu kuangalia upande wa pili wa shilingi wa dhambi ile ambayo inamtazama, basi Ata akabwagua kilio, akaanza kulia. Sasa jambo la ajabu eh?
Akalia. Alipokuwa analia, anaambia, naomba ukae mbali na mimi, kaa mbali na mimi, utaniunguza na moto na wewe mwenyewe utaungua. Yule mwanamke yazidi, Ataa naye azidisha kilio. Basi Ataa akalia akalia. Yule mwanamke naye alivyoangalia kile kilio cha Ataa jinsi anavyolia, akaambukizwa naye akaanza kulia. Kwa hiyo Ataa yualia na yule mwanamke naye alia, kila mmoja analia kingaingai, huyu analia kwa mayowe, huyu analia. Basi wakati wanalia vile, Suleiman bin Yasar naye ndio kishatoka kwenye zile haja kule kununua alichonunua, anafika pale akakuta kaka yake analia mpaka antia huruma. Basi naye akabwagua kilio. Suleiman bin Yasar naye akaanza kulia. Basi ikawa kilio vilio vikubwa, vilio vya watu watatu wote walia kwa sauti kubwa. Ata bin Yasar alia, yule mwanamke alia, na Suleiman bin Yasar naye analia. He, watu wa jirani nao wakaona kuna nini, kuna nini. Walipokuja wakakuta analia, nao wakaanza kulia. Basi ikawa ni vilio vya mtaa mzima, watu wanalia. Yule mwanamke baadaye kama akashtuka, he, hapa baadaye pataulizwa pa nani hapa? Basi huyo pole pole chwa akachomoka akaenda zake, akabakia kilio kinaliwa kinaliliwa. Watu mmoja mmoja akawa anaondoka mwenyewe peke yake, kwa kutokana na heshima ya Ata bin Yasar, jinsi alivyo kumuuliza, kwani ulikuwa unalia nini? Huwezi. Basi umebakia tu kila mmoja yuko kimya, na Suleimani naye akawa yuko kimya. Kilio kuisha, wakaendelea na mambo mengine, hakuna aliyouliza. Wakakaa mpaka wakamaliza hija, wakatoka wakasafiri, wakawa katika mji mwingine. Sasa siku moja yuko Ata bin Yasar akiwa pamoja na Suleiman bin Yasar ndugu yake katika mji mwingine, nchi nyingine kabisa, wamesafiri. Basi wakiwa katika hali kama ile, Ata akalala usiku kama vile tunavyolala kila siku, kisha akaamka huku analia tena, akaamka analia, kalia kweli kweli. Ndugu yake akamuuliza, unalia nini kaka, imekuwaje, kuna jambo gani? Akaendelea kulia, akalia akalia. Lakini tutakachokieleza hapa ni kwamba ukipata mtihani wa dhambi yote, naomba ukumbuke hiyo ni ticket kutoka kwa Mungu ya kunyanyua daraja yako uwe walii wa Mungu. Lakini ukizembea kuitumia inakuwa ni mporomoko uliokuwa mkubwa wa kwenda kutupa katika moto wa Jahannam. Yafikirie hayo wakati dhambi inakukalia mbele. Sasa mara hii kaka akabidi amuulize, kwani nini, umeona nini usingizini? Ndipo akamweleza ambao umeona nini. Anasema nitakueleza, lakini la tukhbir ahadan ma dumtu haya, nitakueleza kinachoniliza, lakini naomba usimwambie mtu yoyote muda kwa niko hai. Akasema sawa, mmekubali. Akasema nilipolala usiku, raaitu Yusufa nabii sallallahu alayhi wasallama, usiku nimemwota Yusufu mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Fajitu andhuru ilayhi fi man yandhur, katokeza niko na watu wengine, nikawa namwangalia kama vile wengine wanavyomwangalia. Falamma raaitu husnahu bakaitu, nilipomwangalia jinsi alivyokuwa mzuri na namna alivyo, nikalia usingizini kwa kumwona Yusufu uzuri wake. Na Yusufu naye aliponiona, fanadhara ilayya, akaniangalia, finasi, katika watu jinsi nkilia, akanambia ma yubqika ayuha rajulu, wewe mwanamume wewe walizwa na nini? Mbona sikuelewi alia hapa? Qultu bi abi anta wa ummi, nikamwambia Mtume Yusufu, bi abi anta wa ummi, na kwa baba yangu vile mamangu vile, nimekumbuka yule mwanamke wa waziri aliyetaka akutelezeshe uingie katika dhambi, na nikakumbuka mtihani ulioupata baada ya kuingia jela kwa kumkimbia mwanamke yule, na nikakumbuka jinsi ambavyo babako alivyokaa kwa huzuni kwa muda mrefu akiwa hajui uko wapi. Nilipokumbuka hayo nkalia na nkawa na kustaajabia jinsi ulivyo. Basi Yusuf alayhi salamu akamjibu amwambia, wamstaajabia huyo, kwani usingemstaajabia yule mwanamme wa kijiji cha Abwa na kisa cha mke wa yule mwanamke aliyekukia kwenye hema lake, halafu akawa Amelia mpaka kamliza yule mwanamke, yule ni wa kusaidia zaidi kuliko mimi. Basi aliposema vile nikabwagwa kilio tena, ndio kilio ulichoniona nilichoamka nacho. Kwa hiyo ndipo ile siri ya kile kikao cha kijijini pale alipokuwa ametoka kikaweza kufahamika. Mtu katubu kabla ya dhambi hajaitenda, lakini kwa sababu ya maandalizi ambayo ameyafanya kabla ya dhambi haijatokea. Na imepokewa kwamba ndio pale yule mtu akauliza, kwani yule mwanamke ilikuwaje? Ndio akamuelezea Suleiman, amuuliza sasa, akamwambia yule alikuja akanambia hivi, mimi aliponambia nikaona jambo kubwa, na Mungu atupe daraja kama hiyo. Wakati mwingine inawezekana, yani tumbembeleze Mungu atupe ucha Mungu huo, kwamba akitokea mwanamke kama huyo, basi wewe usione urembo wake, uone miale ya moto katika mwili wake, na ugundue kwamba hii ni moto wa kuniunguza, huenda ikatusaidia. Mungu naomba uitikie dua yetu.
Amin.
Kwa kisa chetu leo ni kisa cha Ata bin Yasar na toba ya dhambi ambayo hakuitenda, yani kajizuia kuitenda, lakini baadaye akabwagwa kilio. Na sasa tujiulize, si ambao bahati mbaya labda tumetenda, hata kulia hatulii. Mungu naomba nusra yako kwetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wasallam.
Sana TV.